Cha polisi cha Port ama kule bandarini. Na kwa sasa basi tunasubiri ni saa ngapi ataweza kufikishwa na kuweza kusomewa mashtaka. Lakini kwa ujumla katika kipindi cha wiki moja kumekuwa ni mikakati kuhusiana na vita dhidi ya mihadarati ambayo imeongozwa na asasi za kiusalama Pwani pamoja na kamishna wa kaunti wamekuwa wakizunguka kuweza kukabiliana na swala la mihadarati, na jinsi alivyoweza kusema wiki jana kwamba wataenda kukamata wote ambao wanatumia mihadarati pamoja na wale ambao wanasemekana kuweza kuuza mihadarati na kuweza kuharibu vijana ambao wengi wanasemekana kuathirika. Idadi ikiwa katika pwani ambapo uchunguzi uliweza kufanywa na ripoti kutolewa na shirika la NACADA ikisema kwamba takriban vijana 17,000 wanasemekana kutumia mihadarati, hii ikiwa ni mojawapo ya mikakati ambayo labda asasi za usalama wakiweza kukamata mmoja wa washukiwa. Lakini kando na hayo, Bwana Hamisi, pia tunafuatilia kesi nyingine ambayo inahusiana na masuala ya bima, ambapo kampuni ya Direct Line imekuwa hapa na kuweza kumkamata mshukiwa mmoja ambaye anasemekana kuwa ni ajenti wao, lakini anakuwa anatoa bima ambayo si sawa, si halali, na pia kutia fedha mfukoni. Kando na hayo, pia baadhi ya magari matano yamekwisha kamatwa kuhusiana na masuala haya ya bima na kuweza kutoa bima feki kuhusiana na baadhi ya kesi ambazo tunazifuatilia katika mahakama hii ya Mombasa. Hivyo basi kuna masuala mengi tu ambayo tutakufuatilia katika mahakama ya Mombasa na tutaweza kuwajuza watazamaji wetu katika taarifa zetu za baadaye. Mwanahamisi.